Shemeji, huu mguu nilokuja nao hapa sio wa heri kabisa. Ni mguu wa shari na mguu ambao yani hauko sawa. Unatambua kiasi gani mimi nampenda Debora. Unajua mimi kiasi gani napambana kwa ajili yake. Nahangaika kufanya kila kitu ili mradi awe na furaha. Nafanya kila ninalotakiwa kufanya kwake ili tu nimuonyeshe kiasi gani mimi nampenda. Lakini ona sasa matokeo anayonifanyia Debora. Yeye ni wa kusimama njiani na wanaume wengine ambao hata hawaeleweki. Mwanaume hana mbele wala nyuma.
Yaani labda tu hata sijui nikwambie nini. Mimi nashindwa hata jinsi ya kuongea. Ila kwa anayofanya Debora aibu naona mimi. Yaani nashindwa hata jinsi ya kuongea. Kama yani nimekaa naye chini Debora, nimeongea naye sana sana sana, nimemsihi sana, lakini anashindwa kunielewa mimi dada yake.
Shemeji, wewe mwenyewe ni shahidi wa haya. Nadhani unatambua kiasi gani mimi ninavyompenda. Najua basi upendo wangu naumuonyesha ndo anaamua sasa kunionyesha haya. Nifanye mimi kipi? Nifanye lipi jema mimi kwake?
Basi sikiza nikwambie shemeji, hilo limeisha. Ngoja sasa mimi hili swala mimi ndo nilibebelee mimi sasa. Mimi nitamfuata. Ngoja sasa yeye ndo kawa ndo mtu mzima, mimi mtoto mdogo, ngoja ndo nimfuate yeye sasa. Nitamfuata niende nikaongee naye tena. Maki kama kuongea naye nishaongea naye zaidi hata mara tatu. Lakini anielewe, basi nitafanya hivyo tena nikaongee naye, niachie mimi ndo swala limeisha.
Mimi nakuachia wewe shemeji. Na usinione hivi ni sababu yake. Najua basi kila kitu kitakaa sawa. Na nihakikishie.
Hilo limeisha. Na unasikia? Fika hapo hata kwa mangi chukua hata maji ya 500.
Sikia?
Vipi?
Safi niambie.
Safi mzima.
Mzima karibu.
Asante.
Ulikuwa unakuja kwangu?
Nilikuwa nakuja kwako mguu wa kwako shoga yangu.
Ah, karibu ndani basi.
Unaweza nakaa.
Eh?
Hata sikai sio mkaaji.
Oh.
Nimekuja kuhusu ile swala yetu la mchezo.
Wala hata usijali ndugu yangu. Yaani mguu nilikuwa naenda kukusanya madeni yaliyobaki huko, nije nikamilishe nikupatie jina lako. Kwa hiyo ifikapo mishalo kama saa mbili nitakuwa ishatimia. Wewe njoo tu uchukue.
Kweli shoga yangu?
Wallahi nakwambia, kwani nishawahi kukudhulumu ndugu yangu?
Ah, mna tunacheza mchezo salama tunamaliza salama ila unajua tena niko na jambo langu kesho uwanjani.
Sasa. Wala haina shida shoga yangu. Wewe saa 2 tu ndio uchukue.
Alafu shoga yangu maswala unajua kama mume anatembea na Debora?
Ehe. Bora.
Ubuyu unaujua wewe? Kama Debora anatembea na mumeo. Unalijua?
Unataka kuniambia Debora huyu mdogo wake Kido?
Debora huyu huyu cha wote jamvi la wageni mtaa mzima sio mjua nani.
Debora hivi mtoto mimi ananitafuta nini huyu?
Je, dada mimi
Yule mwembamba kasi ndani yule Debora ananitafuta nini mimi?
ah, huyo huyo dada ila ndio hivyo.
Alafu huyu Ibra naye kipa anachokitafuta kwangu.
Dada mimi huko sina siku.
Ila atakipata.
Ila dada mimi nimekuja tu mara moja. Nimekuja kufuata hela ya mchezo ila nimekuletea wewe umbea usije ukani akaja kunikuta shemeji. Kwa hiyo mimi naondoka.
Shogangu wala hata usijali. Shogangu kwanza nashukuru kwa ubuyu. Ila ubuyu shogangu una pilipili umezidi.
Ila dada si unajua dada hilo sitaki.
Unaniwasha hatari. Wala hata sikutaji.
Nakuomba dadangu.
Wala usihofu.
Ah, mimi naondoka zangu.
Haya mwaya nashukuru.
Asante. Debora, kwa kujikausha mdogo wangu uko vizuri. Kwa kujizima data. Awe fundi. Haya, tuachane na hayo. Yote tisa. Binti yako huyo hapa nimekuletea. Kwa ninayoyasikia, yani mambo unayoyafanya wewe hapo, ukiyafanya mbele ya mtoto, huyu mtoto tayari ashaanza kuwa ni mtu mzima huyo. Kila kitu anakielewa. Kwa mambo utakayokuwa unayafanya humu ndani, ukiwa ukijua kwamba mtoto anayaweka kichwani mwake. Sasa sijui utakuwa unamfunza nini mwanao. Nakusihi sana. Michezo yako hiyo yote uko unaifanya michezo ya ajabu. Jitahidi sasa hivi mtoto yumo humu ndani, naomba uache. Mbona unanitikisia tu kichwa?
Sawa, nimekuelewa dadangu. Nitafanyia kazi ushauri wako.
Hapo kwenye sawa sasa. Una A yako. Yaani kwenye sawa nikupe A. Lakini kutekeleza sasa una F. Sio ndio niseme F, sio una nini? Yaani wewe kuitikia tu sawa dadangu, sawa. Ah, ize tu. Lakini kutekeleza sasa wewe unaoitikia ndio uwaga uwezi.
Yaani mitikasi yangu imegoma kabisa. Yaani imekuwa migumu sana. Sina hela. Ndio maana sijafika kumuona.
Hapo hapo. Yaani hapo hapo. Nimekupigia simu uje umuone mtoto, lakini siku zote umekaa kimya. Hata kutuma message, jamani dada vipi mtoto kamkaje? We huna yote. Yaani kwamba yani ndio huna hata habari. Ndio kwanza nimekuta mwenzangu umekaa hivi miguu kochoka, umeteguka vimiguu. Huna hata habari na mwanao kweli? Hivi mtoto umenizalia mimi tu au?
So hivyo, yaani mimi nashindwa kuja kwa sababu siwezi kuja, sina hela. Hapo ndo nilikuwa nasikilizia ili nije kumuona.
Wewe tuambie vizuri, wewe tukikushika tukikukaba sehemu utatuambia unajenga wapi. Na kama unajenga basi utakuwa ni bonge la mjengo. Una hela mtoto una grow hivyo huna hela kweli? Unabadilisha nywele kila siku lakini huna hela. Au wanaume wanaopishana ndani kama wanakuja kuguza mgonjwa wanashindwa kukupa hela? Wanakukopa. Debora mdogo wangu unakopwa. Mimi nakupa pole. Kama unaweza kubadilisha wanaume humu ndani wanapishana tu. Wanapishana tu. Wanashindwa kukupa hela ukaja kuja hata kumuona mwanao. Mimi bwana nimepata safari. Nimemleta huyu mtoto na siwezi kumsusa, manake mimi najua chimbuko lake. Mimi nimepata safari natoka. Nikirudi kama utaona vyema kumleta umlete, ukiona sio vyema sawa. Sio kasema kwamba dada kanitia mtoto sio a. Dada jifunge mwanao huyo hapa. Ninachokuomba tu kitu hichi kimoja. Mtoto ale kwa wakati. Sasa maana nakujua wewe. Cha uvivu. Mimi nimemaliza.
Sawa. Nimekuelewa.
Itikie hivyo tu sawa, nimekuelewa.
Webi mkubwa, kitu gani? Kitu gani kujifanya mpelelezi, mwandishi? Tena mwandishi wa kujitegemea kabisa. Kitu gani kutoka hapa kwa kwatu kumpelekea maneno dada yangu? Inakuhusu nini? Inakuhusu kitu gani wewe? Hata nikiingiza foleni, yani nikipindisha nipeleke huyu nipeleke wewe, inakuuma nini yani? Mtu mzima wewe. Eh?
Wewe una utoto gani? Haswa kitu watoto unatoka. Huna kioo ndani kwako shoga yangu. Chukua kioo sasa afu utajijua wewe mtoto au mtu mzima. Na kama ungekuwa mtoto usingekuwa unatembea na wazee. Upo shoga yangu? Ulivyowachanganya basi ndio hivyo hivyo ukajichanganya. Upo. Upo. Hapo umejichanganya mwenyewe. Nilichokosa mimi hapa kitu gani? Uongo, ubadilishe wanaume, ubadilishe mabwana.
Au kweli mtu mzima ovyo. Yaani wewe umeona mababu tu. So wewe mtu mzima unambemenda ule kijana. Kijana mdogo umemng'ang'ania ng'ang'a kama ruba. Sasa nakwambia hivi, wewe unajifanya unajua kuhesabu. Mwaka huu utamhesabu mumeo. Tena ufanye ulinzi vizuri shoga yangu.
Subiri, zamu inayokuja ni ya mumeo. Upo mama? Upo. Mtu mzima usiokuwa na haya wewe.
Kwa taarifa yako sasa. Wewe ukiamua kumchukua yule mume wangu mchukue tu. Sasa mimi nipige kelele na wewe kwa ajili ya mwanaume wangu? Niache kutafuta hela nitafute mapenzi? Pole wewe. Yaani nakupa pole sana.
Yaani huyu mtu mzima ovyo jamani. Huyu mtu
Tatizo utafuti hela, unatafuta mapenzi, ndio hicho kinachokukosti. Mtoto mdogo unazeeka.
pole. Pole, wewe ndo unalilia jamani, huyu mama anatia huruma nyie.
Habari ndio hiyo.
Unatafuta hela? Unatafuta hela umeenda kumng'ang'ania yule mtoto kumbemenda.
Kwa taarifa yako, watu tunatafuta hela, tutafuti wanaume wala mabwana. Hayo yalikuwa ya zamani shoga yangu. Nishapita huko, sio shida zangu. Sasa kazi kwako wewe unaotembea na mizee tena inaomilikiwa na watu.
Bibi wewe. Sisi ndo tunatafuta hela. Wewe unang'ang'ania mapenzi, unambemenda yule mtoto. Pole wewe. Wewe kwenye kuchezea huko ndo tunabebwa shoga yangu.
Ungekuwa unataka usingekuwa unahangaika juu.
Ninalo, wewe mtu mzima kisheti.
Oyamina, najipenda mwenyewe, najitakia usiku mwema, na nikinywa niacheni nilewe, kitu mapenzi sitaki tena. Oyamina, najipenda mwenyewe, najitakia usiku mwema, na nikinywa niacheni nilewe, kitu mapenzi sitaki tena. Kila mtu mapenzi, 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 mbona mnatupigia makelele? We kama huyawezi, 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 yaache nyuma halafu songa mbele. Kila mtu mapenzi, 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 mbona mnapiga makelele? We kama huyawezi, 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 yaache nyuma halafu songa mbele. Yanatisha, yatakuaibisha, mapenzi yanatisha sana, yatakuzalilisha mama. We kama hauna bahati kwenye mapenzi, basi tafuta pesa kwa dhati, usijibane kama mishikaki. Asa chaguaneni, pendaneni, niacheni kama shemeji. Oya chaguaneni, pendaneni, niacheni kama shemeji mimi. Asa chaguaneni, pendaneni, niacheni kama shemeji. Oya chaguaneni, pendaneni, niacheni kama shemeji. Ye baba.
Una ndondo si chululu si wazimu. Muneni kanunua simu kampade. Kwanza sina ushamba wa kizamani, kunga mpaka magali wenzangu wanajiandaa. Aya, nishinde jimu siksi batani, yote ya kazi gani mambo ya kizamani. Aya, unayafusi mapenzi ya kulaza ya kuzime tena kama mshumaa. Jikaze mtoto wa kiume, choo cha kike mbona unachuchuma? Sitaki tena kupenda mimi basi, sishindani na sidia. Ona penzi kwake yeye lipo kasi, ukipenda twana kukimbia. Ona mapenzi kama jalala, unayatunza leo wenzako nachafua. Nikajibu.
Jasho ile. Tuondoke.
Mama, tunaendaje hivyo?
Aje.
Hivyo alivyovaa. Hizo nguo si za kuvaa mimi hizo.
He, wewe, hadi sinalipa mimi? Nguo zinahusikaje na shule?
Ndio hata kama hizo nguo si za kuvaa mimi hizo. Kama ndio hivyo umevaa, bora hata niende mwenyewe.
Unazila. Haya, nenda. Sukachelewa gari bure. Domo.
Shogangu upo? Haya za siku.
Safi mzima.
Shogangu nilikuwa nakutafuta kama natafuta hela.
Nini tena ndugu wangu?
Shogangu yule mzungu si unamjua?
Mzungu yupi?
Yule mzungu wa Mama G bwana.
Oh, huyu Mwarabu.
Huyo huyo anayetembea na Mama G.
Niambie mnajipia gani tena?
Shogangu ananitaka.
Anakutaka? Kwa hiyo
Shogangu nilikuwa naona aibu. Mimi nikanyamaza zangu kimya nikaamba nitakujibu kwa sababu nimejua yule mchumba wa nani?
aibu gani?
Wa rafiki yangu. Kwa sababu yule rafiki yangu cha kwake cha kwangu, cha kwangu cha kwake. Leo nije nitoke naye mume wake sitakuwa balaa shogangu.
Astaghfirullah. Usijua wewe kwamba huu mtaa wote umama juu kwamba kuna mwanaume aliyotembea naye nani? Si ajabu huyo mumeo na yeye katembea naye.
Ai.
Wewe unachokataka kata kitu gani? Mtafuna, yaani tafuna kila kitu. Bakiza mifupa tu basi.
Ila hiyo nao neno shogangu.
Wapi unachochelewa wewe mahi wangu?
Shogangu sikia nikwambie. Sio kama nilikuwa nachelewa labda nilikuwa simtaki yule bwana.
Ila
Aku bwana yule nilikuwa namtaka. Tena nina haja naye sana. Sema tu nilikuwa najivunga vunga nikasema nikutafute udugu wangu unipe jibu lilokuwa thabiti. Shogangu yule bwana namtaka. Na hapa jibu lake linakuja ni ndio. Hapa naenda kumkubali na mimi nile maisha kama mtoto wa kike yule anavyokula maisha.
Sasa mshamba wewe. Sasa chochote kutoa jibu hapo hapo ni?
Sasa shogangu ni hivi, yule bwana mimi ndo simwachii. Nitambana hapa hapa kama ninabana pochi, simwachii.
Msiniambie. Sasa.
Kwa hilo shogangu yule ameisha.
Yaani wewe kula kila kitu shoga yangu. Mimi angenifuata mimi? Ah, ningepita naye hata majibu singetafuta. Usema nikutafutieni kwa ushauri. Upo.
Basi poa shogangu, mimi acha niende hapo mbele.
Haya poa.
Haya bye mwaya.
Haya poa.
Hayupo, mmepishana sasa hivi ameenda kwenye mihangaiko yake.
Ila Hanifa, mimi nimekuja hapa sio lengo nikutane na mama yako. Lengo ni kutaka nikutane nawe mwenyewe. Nashukuru Mungu kajalia heri, mama yako sijakuta. Mimi nina shida. Shida yangu nataka nijue rafiki yenu Neema, mienendo yake kwa kweli siriziki nayo. Yaani simuelewi. Sijui kama shule anafika, sijui kama anasoma vizuri, yaani sijui. Sasa nataka nijue ili niende kwa mwalimu nikaulize. Naweza nikatoka hapa nikaenda kwa mwalimu pia nisimkute. Kwa nataka uniambie ukweli, usinifichie hata kitu kimoja. Hivi Neema anafika shule kweli?
Sijakuelewa.
Yaani inamaanisha shule anakwenda?
Neema shule anakuja, ila siku mbili hizi sijamuona shule, yaani hakufika shule siku mbili hizi.
Na unamjua mwanaume yote ambaye yuko naye?
Mimi sijawahi kumuona na mwanaume, sijui kama ana mwanaume. Ana mwanaume?
Mbona katika kipengele hiko umekuwa na kigugumizi ghafla?
Hamna.
Unajua, ngoja nikwambie, mpaka mimi nafikia hatua ya kutaka kujua mienendo yake, najua simuelewi. Na mimi sio kama namfuatilia labda nifanye chochote, ni faida yake wewe mwenyewe. Unampenda kweli rafiki yako? Niambie ukweli.
Hamna mama, Neema hana mwanaume na sijawahi kumuona na mwanaume tangu nianze kumfahamu.
Kwa hiyo kama nitakuachia kazi unichunguzie, utanifanyia? Nataka tu umjue huyo mwanaume aliyokuwa naye.
Usijali kuhusu hilo mama, mimi nitafanya uchunguzi. Kama kuna ukweli wowote kuhusu hilo, mimi nitakuletea taarifa.
Ah, sawa.